Washirika pamoja na majirani, pamoja na waalikwa ambao wamealikwa ambao ni wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika kitabu cha Kutoka ambacho ni Genesis, mlango wa 25 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili. Msomaji mzuri asome Kutoka 25 mstari wake mdogo, mstari wa kwanza na wa pili, kuhusu Mungu wa nani? Mungu wa Musa ambaye ni Mungu wetu Jehovah God, ambaye aliamrisha Musa ya kwamba aende aambie wana wa Israeli ya kwamba watoe sadaka, lakini sio kwa watu wote, watu ambao wamekunjamana nyuso, wale watu ambao hawataki kutoa sadaka, bali kwa wale watu ambao moyo unapenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba hebu angalia jirani yako kama uso yake imekunjamana, tujue huyo si wetu. Hebu tazama, angalia kabisa, muulize ukoje? Ako sawa? Basi muulize uko tayari kwa ajili ya kazi. Tukisoma katika kitabu cha Suleimani, ile kitabu ambayo inaitwa nini? Kitabu ile ya Methali ya Magari, inasema ya kwamba kila kitu kina wakati wake. Sawa? Kuna wakati wa kutupa mawe, kuna wakati wa kukusanya mawe, na kuna wakati wa kusali. Na leo hii ni wakati wa kuchangiza. Tuseme kuchangiza.
Kuchangiza.
Kutoa kwa moto kwa mtu ambaye moyo wake unapenda. Basi, amen. Basi tunapoanza, ninaamini ya kwamba jinsi nitakavyoenda labda watu wengine katika mioyo yao watakuwa na wasiwasi. Au vipi? Kwa hivyo kila mtu ako chonjo, si ndio? Kila mtu ako chonjo, sawa? Basi kazi yeyote wakati inaanza lazima iwe na